Jana Musonda ameonyesha kiwango ambacho kila mtu ameacha midomo wazi. Wale ambao walikuwa wakisema kwamba ana mikimbio mingi lakini ana goli lolote. Kwa upande wa Simba Baleke alikuwa anafunga lakini Sawadogo walikuwa wakimsema sana. Kwa wewe unaonaje sasa kiwango cha Musonda na wachezaji wawili wa Simba, Baleke na Sawadogo?
Katika dirisha hili dogo sisi tumefanikiwa kumsajili Musonda ambaye alivyokuja ndani ya kikosi cha Yanga moja kwa moja ameanza kucheza, yani bila sio tumfanyie trainer sio na nini, hamna mambo mengi. Amekuja kocha Nabi. Kwa hiyo ni kiasi gani kwamba yule mchezaji ni mchezaji wa viwango vya kimataifa, na kitu ambacho mchezaji yule Musonda alivyokuja ndani ya Yanga mapokeo yake amejikuta ana deni kubwa sana kwamba jinsi walivyonipokea mashabiki wa Yanga, viongozi wa Yanga, na jinsi kocha Nabi ameniamini na kunianzisha moja kwa moja na kuniweka kwenye mfumo. Kwa hiyo yeye mwenyewe alijikuta na deni kubwa sana kwamba nifanye kitu gani niweze kuwafurahisha viongozi wangu wa Yanga mpaka na mashabiki. Kwa hiyo kiasi kwamba alikuwa na pressure katika mechi zile za mwanzo, lakini kwa mechi ya jana tena mechi ya kimataifa ameonyesha kiwango kizuri sana. Yaani ndo kazi pale rasmi imeanza na pressure zote zimetulia, na goli alipofunga lile goli basi ndo amejitengezea ile tuseme pressure, ile pressure yake yote ameishusha chini kwa sasa hivi, yani tuseme ndo yani moto yani ndo umekolezwa jana na utaendelea kuwaka. Kwa hiyo Yanga inakuja kuitizama kwamba ni Yanga ya magoli pale mbele, kukiwepo na Fiston Mayele, kukiwa na Musonda, balaa hachomoki mtu salama. Lakini pia ukiniulizia kuhusu upande wa watani zetu Simba ambao wamemsajili Baleke na Sawadogo katika dirisha hili dogo na Saido Ntibazonkiza, basi Baleke wamepigwa na Sawadogo wamepigwa. Hata ukitizama katika kikosi cha Simba wachezaji wao wanapojaribu kuwatumia kidogo ambaye akaleta matumaini ndani ya kikosi chao ni Saido Ntibazonkiza ambaye sisi tulimwacha kama Galasa. Lakini wao ndo wanaona ndo professional, yani ndo wanaona kabisa ndo mchezaji, yani yule yani amefit katika kikosi chao na anafanya vizuri. Kwa hiyo ujue kwamba hii inakuonyesha ni picha kiasi gani kwamba Sawadogo wamepigwa hamna kitu. Kwa hiyo wao wanamfananisha kwamba Sawadogo na Musonda labda wajitambue na hawajui mpira. Waangalie kazi ya Musonda aliyofanya jana, afu waangalie na uchezaji wa Sawadogo katika kikosi cha Simba. Mashabiki wa Simba juzi baada ya kufungwa hawamtaki Sawadogo. Wanasema kama ana mkataba wa miaka miwili mingapi wavunje tu tuache naye, si hatumtaki. Au kama atavumilia mpaka mkataba wake ukiisha basi waache naye. Kwa hiyo hamtaki. Kwa hiyo kiasi gani inaonyesha kwamba wamepigwa. Yeah, Simba na siku zote ni watu wa kupigwa tu, wa kupigwa, wa kupigwa, wa kupigwa.
Sio kwamba wampe muda Sawadogo.
Yaani unajua mchezaji, sikiliza, unamwambia kitu kimoja kwamba nyota njema huonekana asubuhi. Kwa hiyo huo muda watakaompa, yani tuseme baada ya kumpa muda watajipoteza wenyewe Simba muda. Yaani badala wampe muda ila Simba wanafanya watajipotezea muda. Na makocha wa Simba leo sio makocha watano sio sita wa Simba. Wasiposhauriana wakaona basi labda tumtengeza mchezaji mwingine anaweza akatumia nafasi yake, wanaweza kila mechi kawa wanapotea, kila mechi kawa wanapoteza, sio za kimataifa tu mpaka za ndani. Na mimi nakuhakikishia kesho Simba pia anaweza akapigwa tena na Azam. Yaani wakikaa vibaya wanapigwa. Yeah. Kwa hiyo
Wakikaa vibaya, wakikaje, yani unaona shida iko wapi kwa Simba?
yani wakikaa vibaya na maisha nini? Yaani wakicheza kama kiwango cha juzi walichocheza na Raja Casablanca. Yaani wamecheza mpira mmoja wa hovyo sana. Yaani upo nyumbani. Upo nyumbani unapigwa goli tatu. Haijawahi kutokea. Nyumbani kwako. Hata goli la mkono Simba yani wameshinda, yani kwa sababu gani? Kwa sababu hata kule mbele ndani ya 18 Raja Casablanca hawafiki. Kwa hiyo ni wamecheza mpira mmoja wa hovyo. Kwa hiyo kama wakikaa vibaya, inamaanisha wakicheza ule mpira wa juzi, wamecheza mpira wa hovyo, basi wanaweza wakagongwa tena na Azam goli nyingi tu. Hata zile za juzi za Raja Casablanca zikawa chache. Sasa hiyo kwenye ligi yetu ya ndani wanaweza wakapigwa tena kesho wakikaa vibaya. Yeah.
Kwa Mkapa hatoki mtu, lakini Raja alitoka. Wewe umeshinda, unasemaje? Unawaambiaje Simba?
Niliwaambia tangia mwanzo kwamba ile slogan yao ya kwa Mkapa hatoki mtu imewasaidia miaka miwili mitatu nyuma, au sio? Na msimu uliopita imewasaidia sana, lakini kila nikitizama kikosi cha Simba sasa hivi na wazee wengi. Kwa hiyo badala ya kusema kwa mpaka hatoki mtu, yani wanasema wenyewe, lakini sasa hivi kwamba hawatoki wao wenyewe, na badala ya kucheza ule mchezo umeona wao Simba wametoka mapema tu, dakika 80, dakika 75 mashabiki wa Simba wanaanza kuondoka majukwani. Lakini Raja Casablanca wame relax, yani wameondoka pale karibia saa 5 bila uongozi wa bwana jamani, muda bwana, hebu ondokeni bwana.
Ndo akafanya safari ya Casablanca, viongozi na wachezaji wao kutoka nje. Kwa hiyo slogan yao kwa wasanii wa Simba kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, wanajizalilisha. Kwa hiyo ninachowaambia Simba, hiyo kauli waache mara moja. Kwa Mkapa hatoki mtu, ni wao wenyewe ndo hawatoki, sio kwamba timu nyingine ambayo itacheza nao, hapana. Kwa hiyo waachane nayo, watafute slogan nyingine, labda waseme Bunju huko wapi wapi. Alafu na kitu kingine washauri Simba, ile Visit Tanzania waifute ile, wanatuzalisha, yani wanazalisha taifa. Wanazalisha taifa kiujumla, wanatuzalisha sisi yani kama taifa. Kwa hiyo waandike tu Visit Bonyokwa, Visit Bunju, Visit wapi, inatosha. Ikiwezekana waandike tu bosi wao Mo, habari ishi hapo, lakini si kuandika Visit Tanzania ambao unakuja kupigwa nyumbani kama ngoma, wamepigwa kama ngoma chuma tatu, yani hata goli moja la kujitetea, swala la aibu sana, haijawahi kutokea katika nchi. Kwa hiyo Simba watulie kama moja.
Walikuwa wakisema kwamba Yanga iige mfano kwa Simba. Sasa mnasemaje na nyinyi Yanga? Mnawaambia kitu gani?
Yani vitu vya kuwaiga Simba mpaka sasa hivi hamna, kwa sababu Simba wana mambo ya hovyo sana. Wakisema waige mfano kwetu, mara uchawi, wanaosha moto viwanjani. Msimu uliopita umeshuhudia mpaka ukapigwa rungu kule na kafu. Sasa tuige uchawi haiwezekani. Sisi tudua wananchi, si watu, si tunaanza na Mungu tunamaliza na Mungu. Umeelewa? Wao ni watu wa uchawi, hatuwezi kuiga uchawi. Hilo la kwanza. Msimu huu wameonyesha tena maajabu mengine. Kutoka kambini kwao mpaka Mbweni kule mpaka wanafika uwanja wa Taifa, gari inarudi kinyume nyume. Sasa sisi hatuwezi tukaiga vile na bado wakapigwa.
Na bado wakapigwa.
Kumbe inasemekana kwamba walienda kwa mtaalamu akamwambia, kila nikichungulia naona goli 6. Kila nikichungulia 6 au 7. Tunafanyaje? Mtaalamu, tunafanyaje? Basi hapo inabidi sasa mrudi kinyume nyume. Ni makosa makubwa sana Mwarabu si tukatoka nje ya mauzuri, lakini yani sio sawa Mwarabu namrudia kinyume nyume, ni kosa ambao wamelifanya kubwa sana. Kwa hiyo mwisho wa siku matokeo yake wameyaona wenyewe. Utavuna ulichokipanda. Kwa hiyo ulichokipanda wao kumrudia kinyume nyume Mwarabu, matokeo yake wameyapata na wametoka kule kila mtu anatema mate. Yeah, kwa hiyo wamevuna walichokipanda. Sisi hatuwezi tukawaiga wa Simba, hatuna cha kuwaiga Simba, ila safari hii wao ndo waangalie cha kuiga sisi. Yeah.
Kwa hiyo mganga wao amepunguza idadi ya magoli tu.
Mganga wao alichokifanya wao wamewapunguza idadi ya magoli. Tena aliwaambia bwana mtafunga goli 2. Lakini mpaka wanatoka pale washalo wa goli 3. Alafu hawana hata walipata mtafunga goli 2-1. Lakini mwisho wa siku mpaka wanatoka pale washagongwa 3 kwa 1. Ni kitu ambacho kimewasikitisha sana Simba na kitu ambacho hawakutarajia kabisa kuja kukiona pale kwa Mkapa kinatokea kitu kama kile. Na walikuwa na imani kubwa sana kwamba wanaweza katoka na matokeo, lakini mwisho wa siku wakapigwa chuma 3 kwa 0.
Ukiangalia sasa baada ya kupigwa Simba, wao wameshinda. Nani anawakilisha nchi sasa?
Yaani hilo swali nasema tu kama upige mstari, manake hata umuulize mtoto mdogo sasa hivi swali hilo kwamba jibu lake lipo kwamba sisi ndo tunawakilisha nchi, sisi kama wananchi tumekula pesa za serikali. Unaambiwa kula pesa ya mwanamke, kula pesa ya mwanamke ni ngumu sana, lakini sisi kama wananchi tumethubutu kuila pesa ya mama mheshimiwa wetu Rais Samia Suluhu Hassan, tumila pesa yake mama huyu, kitu ambacho ni ngumu sana kuila pesa ya mwanamke, lakini sisi wananchi tumethubutu kuila pesa ya mwanamke kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo sisi ukisema watu gani wakilisha nchi katika michuano ya kimataifa, tumebaki sisi, kwa sababu naangalia Simba wanaburuza mkia, mwisho wa siku hawatapata pointi hata moja, wanatupiliwa mbali. Sisi tutakuwa katika nafasi nzuri na mwisho wa siku tutakuja kuongoza kundi na mpaka fainali, na ikiwezekana tutachukua kombe inshallah. Yeah.